Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 12a. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia kwenye utangulizi kwamba leo ni Dominika ya 4 ya mwaka A wa Kanisa, na katika somo la Injili tulilosikia hivi punde kutoka kwa mwinjili Mathayo, tunapata zile heri 8 ambazo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia makutano waliokuwa wanafuatana naye. Ukienda nchi takatifu, basi unaweza ukafika katika ule mlima wa zile heri, wanaita Mountain of Beatitudes, na pale utakutana pamoja. Sasa wamejenga kanisa, lakini awali pale aliposimama Yesu, ambapo ndo sasa wameweka altare, basi kwa chini kulikuwa na majani fulani hivi, na umati wa watu waliokuwa na maana wanaandamana na Yesu walikuwa hapo, na hivyo walikuwa wakimsikiliza wale wote ambao walikuwa wanafuatana naye. Sasa watu walihitaji kubarikiwa kama walivyohitaji kuponywa, kama walivyohitaji kuimarishwa kiimani, lakini pamoja na hayo walihitaji baraka. Na hivyo mitume wakamwambia kwamba watu wanaomba uwabariki. Sema aha, basi hamna shida. Kwa hiyo siku hiyo watu wamekaa, wameshakula, wameshiba, ndipo Yesu aliposimama na kuanza kutamka hizi heri. Ziko nane? Tumezisikia hapo: wenye moyo safi, wapatanishi, wenye kiu na njaa ya haki, hata wale ambao watanenewa baya kwa ajili ya Kristo, heri yao wote hao. Sasa heri ni baraka, baraka kwao, neema kwao. Wepi hao wanaostahili neema, wepi hao wanaostahili baraka. Tumesikia wapole, wanyenyekevu, wanyofu wa moyo, wenye moyo wa msamaha, wote hao wana baraka. Unakuwa chanzo cha baraka wewe unapokuwa na hizi heri. Labda swali la kwanza tujiulize tu sisi wenyewe, je, mimi ni chombo cha baraka kwa maisha yangu ya ukatoliki wangu, kwa maisha yangu ya sakramenti? Je, mimi ni baraka pale nyumbani? Watoto ambapo wanakuwa yako nyumbani, baba au mama unarudi, wanafurahi kwa kuwa umerudi. Kwenye jumuiya, we kiongozi wa jumuiya tuliokupa dhamana hii ya Mungu mwenyewe kusimamia nafasi yoyote ile, je, unapokuwa kwenye jumuiya we ni baraka?
Watu wanabarikiwa na wewe. Watu wanatamka hata kitu fulani, sema, ah, jamani nimebarikiwa sana na wewe. Lile neno lako limenibariki. Jamani asante. Watu wanasema hivi. Sasa hizo heri tukisema tuzichambue zote hatutaweza na muda hautoshi. Mimi niongelee heri moja tu. Heri walio maskini wa roho, maana hao watamuona Mungu. Maana hao mbingu ni yao. Maskini, tunajua maskini ni mtu mhitaji. Unaweza ukawa maskini wa nguo, unaweza ukawa maskini wa chakula, unaweza ukawa maskini wa mahali pa kulala. Sasa maskini ni mtu mhitaji. Unapata kuwa chombo chake Mungu kwa huyu mhitaji aliyekosa nguo, huyu aliyekosa chakula, aliyekosa mahali pa kulala. Umekuwa wewe ni chombo cha kuleta faraja kwa huyu maskini, ni muhitaji. Sasa kama ambavyo muhitaji wa chakula akipata chakula anamshukuru Mungu, muhitaji wa mavazi anakushukuru hata wewe, ndivyo anavyomshukuru Mungu, na mahali pa kulala. Kumbe sisi katika maisha yetu tukitaka kuitwa wana wa Mungu, tukitaka kuiona mbingu, tukitaka kufika mbinguni, lazima tuwe wahitaji. Wahitaji wa nini? Wahitaji wa Mungu mwenyewe. Yaani daima tujione kwamba bila Mungu hatuwezi, kama ambavyo bila nguo maskini huyu ataendelea kuwa uchi na hawezi kujitokeza hadharani. Bila chakula huyu hawezi akatoka. Bila pakulala huyu itakuwa ni shida. Kwa na sisi tujione bila Mungu hatuwezi. Fedha na dhahabu tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Hivi vitunyenyekeshe, tumuone Mungu kwanza kwenye maisha yetu. Na Mungu huyu tunamuonaje kwanza kwenye maisha yetu? Kwa kujibu mahitaji ya wengine. Hii michango misa tunayotoa hii, shukrani za mavuno, sijui tegemeza jimbo na michango mbalimbali tunayotoa, lengo lake ni kuwafikia wale ambao kwa namna moja au nyingine hawana msaada. Na hivyo sisi tunapowakirimu hao, tunapotekeleza ule ukarimu wa kiinjili ule, tunapoutekeleza, inakuwa heri kwa wale maskini. Tumejibu mahitaji ya wahitaji. Ujikute kwamba uko hapa wewe si kisiwa. Jamani, hizi kuta zinazozunguka nyumba zetu ni kwa ajili tu ya usalama. Laiti kusingekuwa na wezi, tusingekuwa na hizi kuta. Tungesumbua mbwa mkali, sio mitambo ya umeme, mpaka walinzi wengine. Kusingekuwa na hiyo hitaji. Maanake nyumba umejenga pia ionekane hata kwa nje. Sasa nyumba umejenga nzuri, lakini imezungukwa na ukuta. Sasa ukuta huu usiwe ukuta wa kukuzuia wewe kufanya ukarimu kwa wahitaji. Tuwe vyombo vya wahitaji, tuwe sisi vipaza sauti kwa wahitaji. Na hivyo tunawapongeza sana watu mbalimbali, na kwa namna pekee kanisa na vyombo vingine ambavyo tunajibu mahitaji. Kwa mfano ya watoto yatima, tuna hivyo vituo. Watoto wa mtaani tunavyo vituo. Misaada mbalimbali kwa watu waliofikwa na majanga fulani fulani. Wale watu wanapopata ahueni, sisi tunapokuwa majibu kwa mahitaji yao, basi wao hao wanamtukuza Mungu na sisi tunajiandalia heri. Tumuombe Mungu sana tuwe vyombo vyake Mwenyezi Mungu, na sisi wenyewe tuuchuchumie utakatifu daima, tukijiona kwamba sisi tunapaswa kuwa wapole, wanyenyekevu, na zaidi tuwe maskini wa roho, yani tuwe wahitaji wa neno la Mungu, tuwe wenye kiu na neno la Mungu, tuwe wahitaji wa baraka za Mungu daima. Haijalishi una maisha gani mazuri, lakini daima uone kwamba bila Mungu hauwezi chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Niliowaletea tafakari hii ya leo katika Dominika hii ya 4 ya mwaka A wa Kanisa ni mimi Padre Festus Justus Mangwangi, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ambaye kwa sasa ninahudumu katika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Unga Limited kama paroko.